Siku ambayo Queen Darleen alipata kufanya sherehe ya ndoa moja kwa moja nyumbani kwake, na ilikuwa ni sherehe kubwa kabisa. Watu mbalimbali walipata kuhudhuria, familia, ndugu pamoja na jamaa. Diamond Platnumz alikuwepo pale, baba mzazi wa Queen Darleen alikuwepo pale. Lakini huku sherehe ya Queen Darleen inaendelea pale nyumbani kwake, upande wa pili kulikuwa kuna jambo jingine tofauti ambalo lilikuwa linaendelea. Ni jambo gani ambalo lilikuwa linaendelea? Na kiukweli kabisa unaweza uone huruma kwa hili jambo ambalo lilitokea siku ile. Mtangazaji wako anaitwa Hansi David HD na hii hapa ni Hot Chamber TV. Kwa habari mbalimbali ni muhimu zaidi uweze kusubscribe na kuminya alama ya kengele. Mwanadada Queen Darleen ameingia kwenye ndoa, lakini amekuwa mke wa pili. Kwa maana hiyo, mume wa Queen Darleen anayefahamika kwa jina la Isiaka, mara ya kwanza kabisa alikuwa na mke wa kwanza. Sasa leo hii kuna jambo jipya kabisa ambalo limetufikia kuhusiana na mke wa kwanza wa Isiaka. Of course, mara ya kwanza kabisa ambapo tulipata taarifa kwamba Queen Darleen amepata kufunga ndoa na hiyo ndoa yeye amekuwa mke wa pili. Watu wengi sana tulipata kujiuliza kwa nini Queen Darleen amekubali kuwa mke wa pili, lakini kwa dini za Kiislamu ni jambo ambalo linaruhusiwa kabisa. Lakini Watanzania walipata kuongea sana kuhusiana na Queen Darleen kuwa mke wa pili. Lakini inasemekana kwamba mke wa kwanza wa Isiaka ambaye ndio mume wa Queen Darleen, ilisemekana kwamba mara ya kwanza kabisa hakuafikiana kabisa na kitendo cha mume wake kuongeza mke wa pili, yani hakuridhia hiyo issue. Kadri siku ambavyo zilizidi kwenda, Isiaka mwenyewe moja kwa moja kupitia mtandao wa Instagram alipata kufunguka na kusema kwamba hayo ni maneno tu ya Watanzania kwamba mke wake hakuridhia, lakini ukweli kabisa mke wake alikubali na alimpa baraka zote za kuendelea kuoa mke wa pili. Hayo ndio mambo ambayo yalitokea kipindi cha ndoa na stori ambazo ziliongelewa sana. Lakini pia issue ya makeup, watu wengi sana wakaanza kumkandia Queen Darleen kwamba hajafanyiwa vizuri makeup. Maneno ni mengi sana ambayo yalipata kuongelewa na baadhi ya Watanzania. Lakini pia issue ambayo ilipata kutufikia siku ile, kuna taarifa zilisema kwamba Queen Darleen kwa sasa hivi ni mjamzito, lakini mara ya kwanza alipata mimba ya huyo huyo jamaa Isiaka, lakini inasemekana ikatoka. Hizo ni stories ambazo zinapatikana moja kwa moja Instagram. Sasa moja kwa moja, siku ambayo sherehe ya ndoa ilifanyika nyumbani kwa Queen Darleen na wasanii mbalimbali walipata kuhudhuria siku hiyo, Tanasha Donna, Diamond Platnumz. Siku hiyo hiyo mke wa kwanza wa Isiaka aliamua kufanya kitendo kimoja. Aliingia moja kwa moja kupitia mtandao wa Instagram akaposti picha yake, na hapo juu akaonyesha mkono wake ambao umevaa pete mbili. Yaani kwenye kidole kimoja amevalisha pete mbili. Hiyo issue ilifanya Watanzania wengi waanze kujiuliza kwa nini mke wa Isiaka amefanya kitendo kama hiko na ina maana gani haswa kuvaa pete mbili kwenye kidole kimoja. Basi Watanzania wengi tukaanza kujiuliza ni issue gani ambayo inaendelea na mke wa Isiaka na maana gani. Basi baada ya kuposti hiyo picha, alimaanisha kwamba mumewe ameongeza jiko la pili au ilikuwaje? Maswali ni mengi sana ambayo tulijiuliza, lakini leo hii moja kwa moja kuna taarifa ambayo kwa mke wa Isiaka itakuwa sio nzuri kabisa, kwani ni taarifa ya maumivu. Of course inakuwa si rahisi kuona au kushuhudia kwamba mpenzi wako ambaye unampenda au mumeo ambaye unampenda sana leo hii unamuona yupo na mtu mwingine na wanaenjoy vizuri kabisa. Na issue nzuri, at least wangekuwa wanaenjoy private, kwamba ni vitu ambavyo wanavifanya wenyewe na kuviona wenyewe, sio moja kwa moja wanatupia hayo mambo moja kwa moja kupitia Instagram, kila mtu anapata kuiona, ex wake anapata kuiona. Hiyo issue inakuwa ni ngumu kidogo. Sasa leo hii moja kwa moja kuna video clip ambayo imepata kusambaa sana Instagram ikimuonesha Queen Darleen pamoja na Isiaka. Sasa Queen Darleen alikuwa kama anadeka hivi kwa mpenzi wake Isiaka, lakini hakuishia kudeka, aliishia kula hadi busu la Isiaka. Sasa hiyo video imepata kuwa viral sana moja kwa moja kupitia mtandao wa Instagram.
Watu wengi sana wanasema Queen Darleen itabidi awe na moyo wa huruma kama wanawake wengine, kwani inakuwa si jambo zuri kwa mke wa kwanza wa Isiaka kuitazama ile video na kuiona ile video kwa namna moja au nyingine. Atakuwa anaishiwa nguvu mara tu anapoziona video kama hizo moja kwa moja kupitia mtandao wa Instagram. Unahisi hii issue yote inaweza ikamuaffect vipi mpenzi wa kwanza kabisa wa Isiaka, mke wa kwanza wa Isiaka? Mambo mengi sana yamepata kuongelewa ni moja kwa moja kupitia Instagram. Mashabiki wanasema sasa hivi Watanzania wengi mara ya kwanza tulikuwa tunamsema kwamba Queen Darleen hana muonekano mzuri, Queen Darleen hawezi kuolewa, Queen Darleen hawezi kuwa na mwanaume handsome, lakini sasa hivi ndio hivyo tena, Queen Darleen yupo kwenye ndoa na mwanaume handsome kabisa, na watu tunasema kwamba huenda Queen Darleen ameamua kutukomesha Watanzania ambao tulikuwa tunamuongelea maneno mengi sana kwamba hawezi kuolewa na hishu kama hizo, lakini sasa hivi amepata mume na ni halali kabisa kutukomesha kwa namna hiyo. Hivyo ndivyo mashabiki ambavyo wanapata kusema kupitia Instagram. Lakini kitu ambacho kimezua utata ni watu ambavyo wanajifikiria mke wa kwanza wa Isiaka atakuwa anajifikiria nini baada ya kutazama hizo video moja kwa moja kupitia Instagram. Asante sana, endelea kutazama Hot Chamber TV. Usisahau kusubscribe na kuminya alama kengele. Mwishoni nikutakie siku njema kabisa. Asante sana.
Touch of Star.